Akili za kuambiwa.
Changanya na zako.
Wako watu na vyama vyao hawana nia njema na taifa letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Na hii message iwafikie.
Wanasikia.
Watanzania hawako tayari kupotoshwa na watu wenye nia mbovu, watu wenye maslahi binafsi. Nataka niwaambie jambo moja la mfano tu hapa. Kuna ofisi moja ya tawi hapa ya TAMLA, sio? Ameijenga nani? Ameijenga nani? Diwani na Mbowe, nani ana hela nyingi? Eh?
Mbowe.
Diwani na Lissu, nani ana hela nyingi?
Lissu.
Kwa nini hajajenga ofisi ya tawi Tandika? CCM oye! Akili za kuambiwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia anaupiga mwingi oye! Ah, si ndio maneno ya kusema ndugu zangu, au sio haya? Tunafanya mifano midogo midogo ili muone kesho akija mbele yenu kuwaeleza, mjue hawa watu wanatueleza kwa dhamira gani. Wenyewe mmesema na mmesema, Diwani Uzairu na Mbowe mwenye hela nyingi ni nani? Mwambieni ajenge ofisi hata ya shina basi hapa Tandika, ili tuone kweli chama chao kina dhamira ya kuongoza Tandika. Uongo kweli?
Kweli.
Tuhakikishe ndugu zangu hatufanyi makosa. Hakuna kosa wanajutia wenzetu ambao wanasema tuwaige kama wao kukikataa chama chao kilichowaletea ukombozi wa nchi yao. Hili ni kosa watu wengine wanajuta. Kenya wanajuta na nchi nyingine nyingi wanajuta.
Sana.
Kwa hivyo sisi Watanzania hatuwezi kurudia makosa ya wenzetu.
Tunajitambua.
Chama cha Mapinduzi bado ni tumaini na tegemeo kubwa la Watanzania, kwa sababu kinafanya mambo yanayoonekana. Nasema uongo?
Kweli.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kwa hivyo mimi nilikuwa natanguliza njia, nataka niwaeleze kwamba chama chenu na serikali yenu tunaelewa wanatandika mnataka nini. Na hapa Mheshimiwa Kilave atakuja kueleza baadhi ya mambo yaliyofanywa na serikali. Na tukumbuke ndugu zangu, hata unapojenga nyumba yako ya kuishi, kwani unawezeka siku hiyo hiyo? Unachimba msingi, unajenga na kuwezeka na kulala ndani. Nchi inajengwa kama tunavyojenga nyumba zetu. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hivyo niwaombe muwe wasikivu, ili tunapomleta mbunge sasa muweze kuelewa, na baadaye tutatoa nafasi kwa wananchi kuweza kuuliza kama wana maswali. CCM oyee! Kwa sababu kuna wakati wanasema CCM inaogopa maswali. Hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi chenye umakini. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuogopa maswali wala hoja, kwa sababu maswali yote yana majibu, hoja zote zinatekelezeka. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Dorothy Kilave oye! Mko tayari wanatandika?